Mtazamaji, tukisalia hapo, viongozi wa chama cha ANC kaunti ya Busia wameunga mkono hatua ya kinara wa ANC Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka Wiper, Moses Wetangula wa Ford Kenya na Gideon Moi wa KANU kuungana na kubuni mrengo mpya wa One Kenya Alliance. Robert Malala na mengi.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho katika kaunti ya Busia Chris Chesa, mwenyekiti wa vijana Francis Okwara na aliyekuwa mwakilishi mteule Monica Omung'ala, wamesema kwa muungano huo ni hatua ya kipekee itakayounganisha Wakenya mbali na kupata uwezo wa kuchukua uongozi wa taifa hili katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Wakiongea na waandishi wa habari mjini Busia wakati wa mkutano ulioandaliwa na vijana wafuasi wa chama cha ANC kaunti ya Busia, wamewataka vinara hao kuhakikisha kuwa jamii zote za taifa la Kenya zinashirikishwa.
Our party leader Musalia Mudavadi, sisi tumempa mandate, yeye ako na mandate yetu. Wakiingia hapa Busia tunawakaribisha na bado tunamhisi waendelee mbele na form alliances na leaders kutoka Coast na other regions, lakini ile alliance, ile coalition wameform, sisi were happy. Wengine wetu, mimi niko kwa Amani Council, we are already aware yale yamekuwa yakiendelea, tuko informed. Our party leader always consults us, he has own system ya kutuconsult na tumempa go ahead.
Chama lazima isonge na vyama. Kama party leader wetu ako huko na anasonga nao, tunamshukuru, na tena tunataka watu wa Ford, wa ANC, Ford Kenya na Wiper tushikane pamoja.
Najua Team Kenya ambayo iko na Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Gideon Moi, Mheshimiwa Moses Wetangula na wengineo wanapigwa mawe kwa sababu ya hizi elections ambazo tumekuwa tunashinda.
Aidha, wamekashifu vikali hatua maseneta wa chama cha ODM kupanga njama kumwondoa seneta Kakamega Cleophas Malala kutoka kwenye wadhifa wa naibu kiongozi wa wachache katika bunge la seneti, huku wakisema kuwa hatua hiyo haitatingiza chama cha ANC.
Tungependa kama wanachama wa ANC wa Busia County tukondem yale yalitendeka jana na ODM kutimua Malala kutoka kwa uongozi wa Deputy Minority Leader kwa Senate. Na ODM ametuonyesha ya kwamba hapa Western hawana haja na sisi.
Sisi tumeyakasifu. La kwanza, Malala hakuchaguliwa kama minority, alichaguliwa kama representative of people of his constituency. So that one is more powerful than what they did to us yesterday. So if they want him out, we concur with what our party leader will say. We are behind ANC, and they're even making ANC to be more strong.
Sisi kama vijana tunataka kumwambia Bwana Cleophas Malala asirudi nyuma. Mara hii tumejipanga, tuna mobilize mashinani polepole. Tunaomba pia vijana wengine ambao labda hawana vyama au labda ambao wamechoka na hicho chama ambacho kimetusumbua kwa muda mrefu waje wa join ANC.
Kwa sasa wamesisitiza kuwa wako tayari kuhakikisha kuwa chama cha ANC kinashinda viti vyote vya uongozi kaunti ya Busia ifikapo mwaka 2022, huku wakipuuzilia mbali dhana kuwa kaunti ya Busia ni ngome kuu ya ODM.
Come 2022, we are telling you kama ANC members, and we are promising this Kenya that Busia County will not look ODM.
Yes.
We are not ready to throw stones.
Yes.
We are not ready to abuse people.
Yes.
We are not ready to steal from this county. So we are going to move and change this county to a development county.
In the next, kwa miaka 3-4 ijayo, ANC ndio itakuwa chama ya watu wa Busia. Kufikia sasa, ningependa kusema ODM ambayo ndio imekuwa na majority in Busia, kufikia 2022 tunataka kuhakikisha kwamba hakuna MP Busia kutoka ODM ama chama ingine. Busia itakuwa ANC na Busia majority kwa county assembly itakuwa ANC.
Ni kawaida ya mchezo wa siasa ambao hubadilika kila kuchao, na sasa mara hii chama cha ANC kimeanza mikakati kuhakikisha kwamba mwaka 2022 wanang'aa na kuchukua viti vyote vya uongozi katika kaunti ya Busia. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji, mbali na hayo, wakazi wakiwemo wanafunzi